Hii ni dawa inaitwa Mwenda. Dawa hii ni dawa kiboko, dawa mujarabu, dawa yenye nguvu na uwezo mkubwa. Dawa hii ni dawa ya mvuto. Dawa hii inatoa nuksi, inatoa mikosi. Dawa hii ni dawa ya bahati. Ukiitumia hii dawa katika mambo yako inakwenda kukusaidia kwa sababu inakwenda kukupa mvuto mkubwa. Lakini pia dawa hii unaweza ukaitumia kama limbwata au lukomolo. Kwa wale wenye mahusiano yao, kwa wale wenye ndoa, ndoa yako changamoto ipo, ugomvi, makelele kila siku, lakini kwenye mahusiano yako mtu wako anakusumbua, unahitaji kumweka sawa, hii dawa inatumika, unakwenda kumweka sawa mtu wako na anakwenda kutulia kabisa. Unataka kumfunga, unamfunga vizuri tu, anatulia dawa hii. Lakini pia unaweza ukaitumia hii dawa katika masuala ya biashara. Biashara yako haina wateja, wateja unataka waje, unaitumia hii dawa, Mungu anakusaidia, wateja wanafika kabisa. Lakini unataka kusafisha labda mwili wako, nyota yako imechafuka, nyota yako nuksi, mikosi zimejaa, unaichukua hii dawa, unaitengeneza, unakuwa unaoga, unajipakaa kwa manuizi, unakwenda kukaa sawa kabisa. Unahitaji labda kumrudisha mtu, yaani mtu wako labda ameondoka, amekwenda mbali, unahitaji arudi kupitia hii dawa, unakwenda kumrudisha na anarudi vizuri tu na anakwenda kutulia. Kwa hiyo hii dawa ina mambo mengi sana, lakini pia inawaosha watu. Yani kuna wale watu ambao ulikuwa na mume au mke, bahati mbaya mke wako akafariki. Sasa umekaa kwa muda mrefu unahitaji kuoa, kila unapojaribu kutafuta mitihani inakuwa ni mitihani, hupati, na unaopata mara kidogo umekaa nao wameondoka. Unataka uoshe huo mkosi, hii dawa inatumika. Lakini pia unaweza ukaitumia kwa unaitafuna ili iweze kukupa mvuto mzuri pindi unapokuwa unaongea na watu kazini kwako, unapohitaji kwenda kuomba kazi, unakwenda kupata kazi kiuwepesi kabisa, kwa sababu hii ni dawa ya mvuto mkubwa, ni mvuto mkali, tena ina nguvu kweli kweli. Ni dawa inaitwa Mwenda. Kwa wale wanaoijua sihitaji tena hata kuwasimulia sana, ila kwa wewe usioijua unahitaji mambo yako yaweze kukaa sawa, nyota yako ikae sawa, biashara zako zikae sawa, lakini uwe na mvuto mzuri wa kupendwa na kutetemekewa na kila mtu, wa kukubalika sana. Basi itafute dawa inaitwa Mwenda. Mwenyezi Mungu atakujalia, mikosi na nuksi itaisha.